Agradezco al Señor la oportunidad de poder dirigirme a ustedes en este día en el que comienzan un encuentro de manera virtual.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya Corona, Mama Kanisa anatumia silaha zifuatazo: kufunga na kusali, ibada ya misa takatifu kwa nia mbalimbali, tafakari ya neno la Mungu, matendo ya huruma kiroho na kimwili, pamoja na ibada ya Rozari Takatifu, ili kuwajengea watu imani, matumaini na mapendo katika kipindi hiki kigumu cha historia ya mwanadamu, sanjari na kukimbilia faraja na wokovu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kanisa linawahimiza watu wa Mungu kufuata taratibu na kanuni zinazotolewa na madaktari pamoja na wahudumu katika sekta ya afya kama njia ya kupambana na gonjwa hili ambalo linaendelea kusababisha maafa makubwa sehemu mbalimbali za dunia. Ni katika muktadha huu Baraza la Maaskofu Katoliki Venezuela, ambayo imeguswa na kutikiswa sana na umaskini pamoja na maambukizi makubwa ya virusi vya Corona, kati ya tarehe 19 na tarehe 20 Januari 2021 linafanya mkutano kwa njia ya vyombo vya mawasiliano na mitandao ya kijamii. Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu mapadri wetu katika mapambano dhidi ya janga la ugonjwa la Corona, uzoefu na huduma yao ya kikuhani katika kipindi hiki. Takwimu zinaonyesha kwamba hadi kufikia Jumatatu tarehe 18 Januari 2021 mchana kuna zaidi ya wagonjwa 120,000 walioambukizwa virusi vya Corona. Kati yao wagonjwa 113,000 wamepona na waliofariki dunia ni 100,106, ingawa wachunguzi wa masuala ya afya wanasema pengine takwimu hizi haziakisi ukweli wa mambo nchini Venezuela. Baraza la Maaskofu Katoliki Venezuela linasema lengo kuu la mkutano huu ni kuhamasisha majadiliano ya kidogo kwa kutoa nafasi kwa mapadri kanisa liweze kusikiliza uzoefu na mang'amuzi yao katika kipindi hiki cha dharura dhidi ya gonjwa hatari la Corona. Ni fursa kwa maaskofu kuweza kusikiliza na hatimaye kupokea ushauri unaotolewa na mapadri ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kuwahudumia waathirika wa gonjwa la Corona. Ushauri na mapendekezo yanayotolewa yamepokelewa kwa moyo wa shukurani na Baraza la Maaskofu Katoliki Venezuela linasema litayafanyia kazi kama sehemu ya mkakati na sera za shughuli za kichungaji katika sekta ya afya nchini Venezuela. Baba Mtakatifu Francisco amewatumia ujumbe kwa njia ya video washiriki wa mkutano huu kati ya Baraza la Maaskofu Katoliki na mapadri nchini Venezuela. Amegusia kuhusu utume wa kanisa unaokita mizizi yake katika amri ya upendo na huduma ya upendo kwa jirani, mambo ambayo yanategemeana na kukamilishana katika maisha na utume wa kanisa. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza mapadri waliojisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu nchini Venezuela. Anawatia moyo kwa ushuhuda wa upendo na mshikamano wa kidogo pamoja na nia yao njema ya kuendelea kutekeleza utume wao wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu hata katika kipindi hiki kigumu katika historia ya maisha ya mwanadamu. Huo ni utume ambao Kristo Yesu ameliachia kanisa lake. Mwinjili Marko katika maandiko matakatifu anasimulia jinsi ambavyo mitume walivyorudi kutoka katika shughuli zao za kichungaji wakampatia Yesu habari za mambo yote walioyafanya na yale yote waliofundisha. Yesu akawachukua na kuwapeleka faraga ili wapate kupumzika kidogo. Hivi ndivyo kanisa linavyopaswa kutenda hata katika kipindi hiki kigumu chenye changamoto nyingi. Kanisa linapaswa kuonesha umoja na mshikamano wa dhati na watu wa Mungu katika ukweli na wazi, daima likijitahidi kurejea tena na tena kwa Kristo Yesu ili kujichotea nguvu za kuweza kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Ni muda wa kudumisha udugu wa kisakramenti ili kushirikishana uzoefu na mang'amuzi ya yale mambo waliotenda na kufundisha, kwa kutambua kwamba hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu na wao kama mapadre na mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu anasema mkutano huu umefanyika kwa njia ya vyombo vya mawasiliano na mitandao ya kijamii kutokana na madhara makubwa ambayo yamesababishwa na virusi vya Corona. Mapadri ni watu waliopokea utume wa kushuhudia na kuendeleza huruma na upendo wa kibaba kwa ajili ya watu waaminifu wa Mungu. Ikiwa kama wakleri watakuwa waaminifu kwa Kristo Yesu na kanisa lake, kanisa litaweza kukua na kuongezeka kwa kuzingatia mambo makuu mawili, yaani amri ya upendo na huduma ya upendo kwa jirani, mambo yanayopata chimbuko lake katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu iliyoanzishwa na Kristo Yesu mwenyewe wakati wa karamu ya mwisho, siku ile iliyotangulia mateso na kifo chake msalabani, alipowaosha mitume wake miguu.
Katika historia hili ni tendo ambalo lilifanywa na watumwa. Lakini ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kristo Yesu Bwana na Mwalimu alijinyenyekesha ili kuonesha mfano na kuwataka wafuasi wake wawe ni mashuhuda na vyombo vya huduma ya upendo kati yao. Wadumishe udugu katika huduma bila kutafuta maslahi ya mtu binafsi, na kwamba udugu wa kweli unafumbatwa katika huduma ya upendo. Kumbe upendo na huduma ni sawa na chanda na pete, ni mambo yanayosindikizana na kukamilishana katika maisha na utume wa Kanisa. Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema Kristo Yesu anawataka wafuasi wake wawe ni mabingwa katika mchakato wa kumwilisha Injili ya upendo kwa jirani zao, wawe na uwezo wa kushuhudia upendo huu katika hali na matendo ya kawaida yanayotekelezwa kila kukicha. Wawaoneshe watu wa Mungu huruma na upendo kwa kuwajali sanjari na kuwashirikisha faraja ya Mungu. Wawe ni watumishi hodari na wanyenyekevu kwa kutambua kwamba wameitwa na kutumwa na Kristo Yesu. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe ni fidia ya wengi. Baba Mtakatifu anawaalika mapadri kumjifunza Kristo ili waweze kuwa ni watumishi wanyenyekevu na waaminifu kwa watu wote wa Mungu, lakini zaidi kwa maskini na wahitaji zaidi. Kwa bahati mbaya, hawa ndio wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kumbe katika kipindi hiki cha janga kubwa la virusi vya Corona, watu hawa wa Mungu wanapaswa kujisikia kwamba wanathaminiwa, wanasindikizwa, wanahudumiwa na kupendwa. Baba Mtakatifu anawaalika mapadri nchini Venezuela kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu, huku wakitekeleza utume na shughuli zao za kichungaji kwa furaha na umakini mkubwa. Waendelee kupiaisha sadaka ya maisha yao kwa Kristo na kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Anawashukuru kwa upendo na huduma makini wanayoendelea kuitoa kwa ajili ya watu wa Mungu nchini Venezuela. Kipaumbele cha kwanza kimekuwa ni wagonjwa waliojitahidi kuwapelekea nguvu ya neno la Mungu na Ekaristi Takatifu. Wamewasindikiza madaktari na wahudumu katika sekta ya afya bila kuwasahau watu wa kujitolea wanaosaidia waathirika wa virusi vya Corona. Waendelee kuwa na jicho la pekee sana kwa kuwasaidia watu wasiokuwa na mahitaji msingi ili waweze kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Yesu mwema, mwenye huruma, tunakuomba ututazame. Damu na maji vilivyotoka moyoni mwako vilete dawa halisi ya kutuponya. Watu wengi wengi sana wanakufa bila ya hatia, inasikitisha. Nasi wengine roho juu, hatujui tutaishi vipi maisha yetu. Tunakukabidhi maisha yetu, kuweza kwetu na kushindwa kwetu, yote viwe mikononi mwako, utujalie imani, matumaini, wema na utulivu. Tukusadiki wewe pekee na kutegemea uwezo wako mwema mkuu wa ajabu. Tusimame imara katika imani, tusiombe bali tuzaliwe upya kwa ushindi wako. Tunakuomba e Mungu Isiyopimika. Njoo Bwana haraka, ukatawale mioyo yetu. Machozi tunayolia yafute maovu yetu yote kwa neema yako. Lakini mapenzi